يا ربي هيئ لنا من أمرنا رشدا، واجعل معونتك العظمى لنا مددا، ولا تكلنا إلى تدبير أنفسنا، فالنفس تعجز عن إصلاح ما فسدا. أنت العليم وقد وجهت يا أملي إلى رجائك وجها سائلا ويدا، وللرجاء ثواب أنت تعلمه، فاجعل ثوابي دوام الستر لي أبدا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى وقوله الحق وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما يخشى الله من عباده العلماء، إن الله عزيز غفور. صدق الله العظيم. Maashara alhadirin, hatuna budi kwanza, awalan wa qabla kulli shay, kumshukuru Mola jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula kwa mengi ambayo ametufanyia na kwa mengi ambayo ametutendea zema na kwa mengi ambayo kwamba ametuneemesha miongoni mwa neema mbalimbali, ni'amun dhahira wa ni'amun batina, neema zilizokuwa wazi ambazo zaeleweka na zafahamika, na neema ambazo kwamba ni za ndani, hakuna mwenye kuzielewa isipokuwa ni yeye jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula. Na miongoni mwa neema kubwa alizotuneemesha Mola jalla jalaluhu ni ni'matul Islam, wa kafa biha min ni'ma. Nahnu fi rawhin wa raha wa hudurin wa istiraha, ni'matul Islam a'la ni'matin hallat bisaha. Maulana al-Haddad alayhi rahmatullah atuambia maneno mazito sana kutuonyesha juu ya neema ya Uislamu. Asema nahnu fi rawhin wa raha, tuko kwenye rauh, pumbao kubwa sana, wa raha, na tuko katika raha isiyoweza kuelezeka na isiyokuwa na kifani, wa hudhurin wa istiraha, na tuko katika furaha kubwa sana na katika kupumbaa na kuwa na rahatu an-nafs, raha ya nafs, raha ya moyo. Na ndio hakika ya raha ni mtu kupata rahatu nafs, hatuipati ila katika Uislamu. Nahnu fi rawhin wa raha wa hudurin wa istiraha, ni'matul Islam. Yote haya tumeyapata sababu ni hii neema ya Uislamu. A'la ni'matin, ndio neema iliyokuwa juu kabisa kuliko neema yoyote ile. Halat bisaha, ambayo kwamba imetushukia, tuko nayo na twatamata kwa neema kama hii. Kadhalika hatuna budi Kumsalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, ambaye Mola Jalla Jalaluhu amemfanya kuwa ni rahmatun lilalamin, ni rehma kwa ulimwengu. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukutuma hatukukutumiliza isipokuwa kuwa ni rehma kwa ulimwengu. Maashara alhadirin, tuko katika siku miongoni mwa siku tukufu, yaumul Jumua, na Ijumaa hii ndio tunaweza kusema ndio akhir Jumaa min Shaaban, na juma ambalo kwamba pengine insha Allah taala tutakuwa ndani yake, huwezi tukawa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo Uislamu ni kuwa na istidad, ni kuwa na matayarishi ya vipi tutaupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini hii haitakuwa ni mada yangu, hii imekuwa tu ni ukumbusho, lakini hasa katika maudhui nitakayozungumza tutazungumzia juu ya sharaful ilmi wa ahlihi. Nini sharafu ya ilmu? Nini sharafu ya watu wa ilmu? Kwa sababu Mola Jalla Jalaluhu wa Ta'ala fi ulah ametuonyesha sharafu ya ulama katika Al-Qur'an Al-Karim, akatuonyesha sharafu ya ilmu katika Al-Qur'an Al-Karim. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kadhalika ametuonyesha sharafu ilmu, akatuonyesha sharafu ulama. Sasa ni juu yetu sisi kuonyesha vipi tutaweza kuitukuza ilmu, vipi tutaweza kutukuza watu wa ilmu. Na sababu kubwa ya kuyapanga maudhui haya ni kwa sababu tuko katika haya masiku ambayo kwamba tuko ndani yake katika kuonyesha vipi twaitukuza ilmu. Al-ilm ni kama alivyotuambia Muhammad Diyauddin As-Sabuni, al-ilmu nurun fakam min ummatin nahadat bi'alimin fasamat fihi ala al-qiyam. Atuambia al-ilmu nur, ilmu hii ni nuru. Fakam min ummatin nahadat, ni umma sampuli ngapi waliweza kuinuka kupata mwamko kwa sababu ya ilmu. Bihi bialimi, kwa sababu ya alim wanachuoni. Fasamat, ukawa ni wenye kupata sumumu na ulum na irtiqa, kupata mwamko na kuibuko kuelekea juu na kunyanyuka. Ala alqiyami fihi, katika hiyo ilmu, ala alqiyami, kwa yale ambayo kwamba ni matukufu. Watu wa ilmu hawafichiki, kama sura ambayo kwamba watu wa mali hawafichiki. Mwenye mali hata akajificha, lakini bado watu watamtambua huyu ana mali. Kadhalika ahlul ilm hawafichiki, hata wakijificha namna gani, bado wataeleweka ni ahlul ilmi. Na watu wa ilmu sharafu yao iko juu zaidi kuliko watu wa mali. Idha kunta dha ilmi wa lam takun dha ghina Fa anta kadhi rijlin wa laysa lahu na'lu, wa in kunta dha malin wa lam taku aliman fa anta kadhi na'lin wa laysa lahu rijlun. Maneno ya mmoja katika ulama alotupa sura kubwa sana na iliyokuwa ya wazi juu ya utofauti wa watu hawa sampuli mbili, mwenye ilmu na mwenye mali. Idha kunta dha mali, ukiwa wewe una mali, walam taku, idha kunta dha ilmi, ikiwa wewe una ilmu, walam taku dha ghina, lakini huna utajiri, fa anta kadhi rijli, mfano wako ni mfano wa mtu mwenye mguu, walaisa lahu na'l, lakini hana kiatu. Utatembea, utazunguka, utanufaika na kufika pale utakapo. Lakini akatolewa in kunta dha mali, ukiwa wewe ni mwenye mali, alhamdulillah, kwa mali hakuna akuingiaye, hakuna akufikaye, lakini walam taku aliman, na ukawa hukuwa na ilmu, ukawa huna ujuzi katika dini yako, namna gani utamwabudu Mola jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula. Wa in kunta dha mali wa lam taku aliman fa anta kadhi na'li wa laysa lahu rijl. Mfano wako ni mfano mwenye kiatu lakini hana mguu. Umekishika ukishie kile kiatu uzunguka nacho kila mahala, lakini mguu huna, na huku umekishika kiatu kama kile. Sasa wakishikia nini na mguu huna? Sasa ndio mfano wa mali lakini hana ilmu. Wako ambao kwamba walikuwa ni wanazuoni, kisha kana mali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapa, dhalika fadlullah yutihi man yasha, hiyo ni fadhila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wako wengi katika tarikhi watu walikuwa na elimu zao, na watu walikuwa na mali zao, na watu walikuwa na nafasi zao, hata katika mitume. Nabii Allah Suleiman, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimkhiarisha juu ya mambo matatu. Alimkhiarisha katika upande wa ilmu, achague ilmu au achague mali au achague ufalme, uongozi, utawala. Nabii Allah Suleiman huka ni mtihani mkubwa kwake. Ni mfano wetu sisi tukhiarishe katika haya mambo matatu. Nani katika sisi atachagua yani moja katika matatu haya, na ni lipi atakalochagua? Bila shaka wengi katika sisi tungekimbilia katika mali au katika ufalme, sababu hatufahamu umuhimu wa ilmu. Lakini ndivyo kwa Sayyidina Suleiman, hasha wa kalla. Nabii Suleiman, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumkhiarisha juu ya mambo matatu haya, alichagua ilmu. Akaambia, Rabbi, nachagua ilmu. Kama ni mali huenda yakamalizika au huenda yakakupoteza. Kama ni ufalme huenda ukamalizika na huenda ukakupoteza, lakini ilmu haimaliziki wala haikupotezi. Nachagua ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sharafu ya ilmu kuichagua, akamwambia Nabii Suleiman, kwa kuwa umechagua ilmu ndicho kitu kitukufu zaidi, basi nimekupa ilmu na hali nyingine chukua mja wako Nabii Suleiman. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu wa Ta'ala fi ula akamneemesha bi ni'mati al-ilm wa ni'mati al-mal wa ni'mati as-sultan. Alimpa ilmu, akampa na mali, akampa na ufalme. Yote matatu Nabii Suleiman akayapata. Nabii Suleiman kama ilivyokuja ndio akhiru nabiyin yadkhulu aljanna, ndiye mtume wa mwisho atakayeingia peponi. Wanazuoni wanatuambia bighinahu, kwa sababu ya utajiri wake. Na sahaba wa mwisho atakayeingia peponi Ni Sayyidina Abdurrahman ibn Auf. Sababu atuambia lighinahu yadkhulu fuqarau almu'minina au fuqarau almu'minina aljannata qabla aghniyaihim, kwanza watatangulia wale fuqarau almu'minin kuingia ndani ya pepo kabla ya wale matajiri wao, ili kutufahamisha sisi huu utajiri isiwe na priority kwetu sisi, ndicho kitu cha kwanza kina aulawia kabla kulli shay, bal hunaka alawlawiyat, kuna mambo ambayo kwamba ni ya mwanzo lazima ambayo kwamba mtu ayafanyie himma zaidi katika kuyapata. Haya mengine basi ikiwa ni fadhila za Mungu atapata kama walivyopata wengine, lakini hakuna kitu, na ndio utaona hata Qur'an hakuna kitu kimemtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alistizadata minhu min alilm. Wala ta'jal bilqur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu wa qul rabbi zidni ilma. Mola amtaka mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam kwa kumwambia waqul, nasema Muhammad, rabbi zidni ilma, Mola wangu nizidishia ilmu. Mola amtaka mtume atake ziada katika ilmu, na alikuwa anaweza kumwambia waqul rabbi zidni malan wa qul rabbi zidni jahan wa qul rabbi zidni kadha wa kadha wa kadha, lakini anamwambia nini? Wa qul rabbi zidni ilma. Ikiwa tutalielewa hili na tutalifahamu hili, ni kuonyesha namna gani Mwenyezi Mungu atuonyesha sharaful ilm na kutuonyesha sharaful ulama, kama katika aya ambayo kwamba tumetangulia kuisoma kabla ya haya yote, Mola atuambia katika sura Fatir, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, hakika si nyingine wamcha Mola jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula, katika waja wake wanaomcha alulama ni wanavyuoni. Huwezi ukamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukiwa na ujinga. Mattakhadha Allahu waliyan jahula idh qasimul ilmi awfa qasim. Mwenyezi Mungu hakumfanya walii wake kipenzi chake yule ambaye kwamba ni mtu mjinga, kitu zuka lisokuwa na mbele wala nyuma. Mattakhadha Allahu waliyan jahula idh qasimul ilmi awfa qasim. Maneno ya mabwana wakubwa wanatuambia katika hali ya kila hii. Wa qul rabbi zidni ilma. Kwa hiyo tuna haja kubwa. Wa kun kulla yawmin mustafidan ziyadatan min alilmi wasbah fi buhuri alfaraid, kama tulivyotuambia katika Ta'limu almutaallim tariqa at-ta'allum, Ta'limu almutaallim tariqa at-ta'allum ni kitabu biqadri alhajmi, utakiona ni kiasi kitabu kidogo sana, wariqat mutaaddida, lakini ni kitabu qayyim, kitabu kikubwa sana ambacho kimefanya kazi kubwa sana. Kila yule ambaye kwamba amefika daraja ya ilmu, tena ilmu ya hakika, ilmu ya asli, ilmu ambayo kwamba ni ile mtu atakana kuwa nayo, kila alokisoma kitabu hiki Mola amempa taufiki ya kufika katika makamu kama haya. Na ndio utaona ni kitabu wanazuoni wamekitolea kwa shuruhi nyingi, kila upande kimeshereheshwa, kimeandikwa kwa lugha mbalimbali, kwa lugha ya Kizungu kimeandikwa, kwa lugha ya Kiarabu kimeandikwa, kwa lugha bilughati shatta na kushereheshwa hasa. Kitabu hiki ni kitabu muhimu sana. Kila ambaye kwamba ataka afike kwenye lengo lake la kuwa na ilmu, ajitahidi kukisoma kitabu hiki na ajitahidi kushika miko yake, utaona utafika tu. La taqul usiseme kwamba watu wamefika wenye macho wenye ilmu hawashafika. Kullu man sara ala darbi wasal, kila alofika njia atafika. Almuhim, Haja kubwa katika kuwa na ilmu, tuna haja kubwa katika kusoma, tuna haja kubwa katika kutafuta ilmu. Wala usiseme ilmu mimi kufika hapa makamo haya masadi haya kwa umri niliokuwa nao sitakiwi tena kusoma. Haya maneno hakuna katika ilmu. Alilmu la ya'rifu harfahu al-akhir, kama walivyotuambia, walilmu min almahdi ila al-lahad. Ilmu haijui harfu yake ya mwisho, wala ilmu haina mkomo katika kusoma. Angalia tu Mtume sallallahu alaihi wasallam kuambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq, alikuwa na umri wa miaka mingapi? Ana umri wa miaka 40. Hapo naambiwa soma. Wewe Mwenyezi Mungu akakujalia umri ujana, toka ujanani ukasoma, ukawa ni mwenye kuitafuta ilmu, ukawa ni mwenye kujipinda katika janibu hii. Hii ni neema, ni neema kubwa sana, lakini wachache wenye kufahamu uzito wa jambo kama hili. Wengi ujana wao walikuwa nao, lakini wakafanya mengi ya kutoa katika maani ule ujana kama ule. Na ujana ni kama mfano wa mti, vile utakavyokuwa ukiwa ni mdogo, ule mti waweza kuusarifu namna utakao, waweza kuupelekesha namna utakao, lakini utakapokuwa sasa ni jiti limesimama kisawasawa, hata trakta pia ikija pale litalalamika. Sasa ndio hali ambayo kwamba wengi tuko namna hiyo. La taqul qad dhahabat arbabuhum kullu man sara ala darbi wasal, rahima Allahu ibn al-Wardi kama qala. Usiseme watu wamekwenda wenye ilmu wameondoka, hakuna tena watu wa ilmu. La, kullu man sara ala darbi wasal, kila atakayekwenda atakayepita mapitio aliyopitia wao atafika kama walivyofika wale. Tuna haja kubwa katika ilmu, tena haja masa, kama mfano wa haja mtu aliokuwa nao mwenye kiu kutafuta maji, yule mwenye kiu kutafuta maji, au yule mwenye mbano wa pumzi kwa kutafuta pumzi, kupumua, basi ni ahwadi zaidi kwa mwenye ilmu kuliko huyu mwenye kutafuta maji, mwenye kiu, na huyu alobanwa ni pumzi katika kutafuta pumzi zake. Wewe chukulia mfano tu kipindi cha corona hapa, watu walikuwa kila sampuli wakimbilia mbio kutafuta maoksijeni na nini na nini, wengine kuweka majumbani mwao kama imetokea lolote mtu akasaidika nazo. Wakati ule ulikuwa ni mfano mkubwa, sisi tuonyeshwa namna gani mwanadamu atakana afahamu uzito wa hili ambalo kwamba tunalizungumzia. Ikiwa hili twatoa gharama kila tuliokuwa nayo kulitafuta, na kwa uzito halifikii hili ambalo kwamba tunalifahamisha sasa. Mfano al-ghariq ahitajia msaada kuokolewa katika bahari, yule na kuzama kwa maji, lakini ikawa kule kuhitajia kwake msaada kuokolewa, ilmu ni kubwa zaidi kuliko mtu wa namna hiyo. Falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ddin waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Hapa Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuonyesha kuna haja ya sisi kutoka kwenda kutafuta ilmu. Falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ddin. Hapo ndio kwenye sulbu almawdu' au nukta al-intilaqiya nahwa al-ilm. Vipi tutakwenda? Liyatafaqahu fi ddin falaula nafara min kulli firqatin minhum. Na hapa Mwenyezi Mungu anakuambia kipote kitoke, si kutoka nyote. Hili ni mustahili kwamba sote tutoke kwenda kutafuta ilmu kwa wakati mmoja, haliwezekani. Lakini basi kusikusikane hata kama ni mmoja, wawili, watatu, ametoka amekwenda amesoma, amepata alichokipata, akarudi, akawa ni taa na mwanga kwa wale waliokuwa ndani ya mji wake na kuwekeza. Sasa hao kwamba hawakupata nafasi hiyo, kuna nyanja nyingi ambazo kwamba pia tunaweza kushughulika nayo. Hizi firaq zilizobakia, Twaweza tukagawanya, wewe toka nenda katika janibi ya tijara, wewe toka nenda katika janibi ya ziraa, wewe toka nenda katika janibi ya bahath, wewe toka nenda katika janibi ya kushufat, wewe toka nenda katika yani nyanja mbalimbali ambao kwamba yale yatakayofanyika ni liajli naf'i albiladi wal ibad, kwa ajili ya kunufaisha miji na kunufaisha watu. Kwa hiyo hili tulifahamu, na iwapo tutakuwa namna hii kama alivyotueleza Mola Jalla Jalaluhu wa Ta'ala fi ula, basi watu wote, mataifa yote katika ulimwengu watatuogopa sisi Waislamu. Tutakuwa na utisho kwa utisho wa ilmu, tutakuwa na utisho kwa utisho wa maarifa. Maana sisi tumetawaliwa kwa sababu ya kukosa hii ilmu, tumetawaliwa na magharibi kwa sababu ya kukosa ilmu. Lakini ingekuwa tunayo ilmu kisawasawa, wa magharibi wangetupiga magoti na pengine wakatupiga na saluti, kama ilivyokuwa katika nyanja mbalimbali wakati wa nyuma, katika wakati wa masahaba, wakati wa tabi'in na tabi'i tabi'in, ilipokuwa ilmu imebezi katika maisha yao, waliogopewa watu kama hawa na wakawa ni superpower katika ulimwengu kama huu. Leo tuko vipi? Hal ittajahta ila alislami min baladi tajidhu katayri maksusan janahahu kam sarrafatna yadun kunna nusarrifuha wa bata yahkumuna sha'bun malaknahu. Naona wakati haunikumbuki zaidi katika kuendelea, na tunataka tutoe kidogo machache kwa lugha ya Kiarabu insha Allah taala. Nisameheni kama pengine kumetokea makosa kibinadamu, na hakuna mwenye yani asokosa, kullu ibni adama khata. Kwa hiyo kama kuna kosa lolote limejitokeza, naomba mnisamehe. Kwanza naomba msamaha kutoka kwa Allah jalla jalaluhu, kisha kutoka kwenu nyinyi, na kama nimezungumza sawa, niombeni Mwenyezi Mungu insha Allah nizidi kuendelea kuzungumza yaliyokuwa sawa. Wa bihadha alqadri naktafi, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa shukran wa jazakumullahu khair. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح.
على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الحمد لله حمدا نبلغ به المزيد، تثبت به الأقدام على المنهج الرشيد، ونقتفي به أثر الحبيب المجيد الشاهد الشهيد المقدم في يوم الوعد والوعيد، وهو المقدم قبله وهو المقدم بعده وهو المتبوئ منزلة التكريم من الملك الحميد المجيد. اللهم يا حميد يا مجيد، صل على حبيبك الذي جاءنا بالتوحيد، وسر بنا في سبيله السديد، واجعلنا من أهل مرافقته في الحياة الدنيا وفي البرزخ وفي يوم القيامة وفي دار الكرامة والقرب منك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. أما بعد، فأوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، علما بأن التقوى أكبر وسيلة نتقرب بها إلى مولانا عز وجل. ثم اعلموا أيها المسلمون عباد الله أن الله جل جلاله وتعالى في علاه قد رفع شأن العلم ورفع مقام أهله أكثر من كل شيء، أكثر من شأن المال وشأن السلطة وغيرها وغيرهما من الشؤون. وقد أراد الله جل جلاله وتعالى في علاه أن يختبر عبدا من عباده، وهو نبي من أنبيائه سيدنا سليمان عليه السلام. أراد الله أن يختبره بثلاثة أمور، أن يختبره بأمر العلم، وأن يختبره بأمر المال، وأن يختبره بأمر السلطنة. ولكن سيدنا سليمان عليه السلام نظرا لأهمية العلم ونظرا لرفعة العلم ومزيته اختار العلم ولم يبالي بعد ذلك بأي شيء. فلما اختار العلم جزاه الله سبحانه وتعالى بهذا الاختبار الذي اختبره، جزاه بشأن العلم وشأن المال وشأن الملك. فأعطاه الله تلك الأمور الثلاثة لأجل شرف العلم. هذا هو سيدنا سليمان عليه السلام. وإذا أمعنا النظر أن الهدهد وهو طائر سيدنا سليمان افتخر بالعلم لما قال جل جلاله وتعالى في علاه: وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين. فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين. هنا Kama qala alulama, iftakhara alhudhud bililm لما قال لسيدنا سليمان أحطت بما لم تحط به، وهذا هو الافتخار. ولا يجوز أن يفتخر إنسان بأي شيء مما امتلك سوى العلم، بل هو من المستحبات، بل هو من الواجبات أن يفتخر الإنسان بالعلم، ولا ريب ولا غرو في ذلك. وهو المنهج الصحيح الذي نقتبسه من القرآن وكتاب الله جل جلاله وتعالى في علاه. افتخر الهدهد بالعلم، وللعلم خمس مراحل كما يقولون. لمن أراد أن يطلب العلم لا بد أن يجتاز هذه المراحل الخمس. أولى هذه المراحل أو أول هذه المراحل هو الصمت. تلتزم الصمت في أكثر أحيانك، في أكثر أوقاتك. لا تكن ثرثارا في كل واد تتكلم، تتحدث وتخطب وتأتي بأشياء غريبة. لا تكن ثرثارا، كن صامتا، كما روي عن سيدنا عبد الله بن عمر عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: من صمت نجا. فأول هذه المراحل أن تكون صامتا، لا تتكلم إلا بما تفيد وبما تستفيد. ثانيا، أو ثاني هذه الأمور وهذه المراحل، حسن الاستماع. لا بد أن تتعلم حسن الاستماع كما أنك تتعلم حسن التكلم، حسن الكلام. كما أننا نتعلم حسن الكلام، لا بد أن نتعلم حسن الاستماع. فكل من أراد أن يطلب العلم يلتزم بهذا الأمر، حسن الاستماع، خصوصا عندما يكون في الدراسة، عندما يلقنه شيخه، عندما يعلمه شيخه، عندما يرشده شيخه، لا بد أن يلتزم بهذا الأمر، حسن الاستماع. كذلك ثالث هذه المراحل جودة الحفظ. لا بد أن تكون حافظا، خصوصا المتون العلمية. لكل علم متن من المتون، لا بد أن تحفظ في ذلك العلم ولو متنا. إن كان النحو لا بد أن تحفظ من متون النحو، إن كان فقها لا بد أن تحفظ من متون الفقه، وهكذا دواليك. هذا ثالث. رابع هذه المراحل احتواء العلم. بعد الحفظ لا بد أن تحتوي شيئا من العلم، أن تجمع شيئا من العلم، وأن يكون لك حظ من العلم، وهذا لا يتأتى إلا بالحفظ. وخامسا أو خامس هذه المراحل نشر العلم وبثه. بعد أن تحتوي شيئا من العلم لا بد أن تبث، لا بد أن تنشره. فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. بهذا القدر نكتفي. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يفقهنا في الدين، وأن يجعلنا وإياكم من العلماء العاملين بجاه سيد المرسلين. والله تبارك وتعالى يقول: وبقوله يهتدي المهتدون، وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. بارك الله لنا ولكم بالقرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم سائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم والبر الكريم. ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة. الحمد لله، الحمد لله الفاعل المختار، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صفوة الأبرار، وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد الأحد، وأشهد أن سيدنا محمدا رسول الله سيد السند. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله. أما بعد، فقد فاز المتقون. اللهم ارض عن أبي بكر الصديق التقي، وعمر الفاروق النقي، وعثمان ذي النورين الزكي، وعلي الولي الرضي. وارض اللهم عن سبطين الجليلين الشهيدين الإمام أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين. اللهم اغفر لي ولوالدي، اللهم اغفر لي ولوالدي، اللهم اغفر لي ولوالدي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين وأعل بفضلك كلمة الحق والدين. اللهم جئناك تائبين وفي عفوك راغبين، فعاملنا بإحسانك وتولنا بنصرك، وول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا، وآمنا في أوطاننا ولا تفتنا، وارفع مقتك وغضبك عنا، ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، واقض حوائجنا وحوائج جميع السائلين من المسلمين، واختم لنا بخاتمة السعادة أجمعين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. أسأل الله الكريم رب العرش العظيم أن يغفر لي ولكم ولسائر المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آواكم الله، حفظكم الله، نصركم الله، أيدكم الله. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، واسألوه من فضله يعطكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.